Na hakuna magonjwa yanakuja kumfanya mfungwa. Love. Shiloh lazima tuwe na love.
Ilikuwa ime
Na kama unajua upendo ni ngumu kwako, tuambie tu tukurefer mahali ambapo una deserve kukua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa linamwakilisha Yesu Kristo hapa duniani. Unafaa ujue hivyo. Tunawakilisha Kristo. Namba 2 ambalo kanisa jambo ambalo nafaa liwe ndani ya kanisa ama kwa waumini ni maombi. Hakuna vile kanisa litakuwa strong kama maombi iko chini sana. Mwangalia makanisa ambayo yanajinyima, makanisa ambayo yanaenda kwa mlima. Sijui kama hapa kuna watu wanaendanga kwa mlima. Nyumbani, nikiwa nyumbani nilikuanga kiongozi wa youth. Na tulikuwa tunapanga tungeenda mlimani, tukijua tunakaribia Sunday, tungeenda Friday, Saturday, alafu Sunday asubuhi tutatoka mlimani tukikuja kanisani. Kulikuwa na timu inaitwa ya intercessors, youth intercessors. Vijana tungesimama tuanze, sijawahi ona, tulikuwa tunaabudu. Wapendwa, tulikuwa tunaabudu Mungu tukiwa kwenye umri wa kati. Mungu anashuka. Tulikuwa tunafanya kazi mpaka tunaitwa kwa mashule, high school. Tunaenda tunafundisha watoto ambao wanakuanga, hao watoto wanakuanga shule kwenye mambo na Mungu wanaitwangaje? Hicho kikundi kinaitwangaje?
CU.
CU. Tumefanya nao kazi sana. Tumeenda shule ambazo ziko na watoto wametoka kwenye familia ya Illuminati. Tunaenda tunateka pale, moto unawaka. Sasa hivi kanisa la Shiloh, ni kijana mgani anaweza simama hapa aabudu Mungu watu wamuone, aite Mungu watu wamuone? Kanisani ilikuanga wakati wa deliverance, pastor akihubiri deliverance imefika, aanze kuachilia moto. Watu wakianguka, pastor hapo anawafuata, anawaombea. Wakianguka walikuwa wanajua na nini muombezi na nini. Kwanza alikuwa anakawa. Wakianguka anaambia nani, chukua huyo, timu nyingine chukua yule mwingine, timu nyingine chukua wa kifafa, timu endeni mnamuombea huko. Akitoka huko mtu amepona. Vijana sasa hivi, vijana kwa madhabahu, vijana wa siku hizi, kijana hawezi taka kuona skati mtu mzuri ambaye anakaa kumfanana. Bwana asifiwe. Wanasema tuweke mkutano tukuje kuomba. Wakikuja kanisani mtapata wamekaa kikundi. Ile story na yale mambo yanaongelelewa pale ni mambo ya mahusiano. Kijana anataka kuonekana ni kijana ametokea. Kitambo sisi vijana wa siku hizi, Mungu awabariki sana na mko na neema. Ile maisha tulilelewa, mimi mpaka wa leo ukiona hii kichwa sijawahi nyoa box. Pastor angekupata umenyoa box na uko pale, ile mbio utatoka hapo. Ile mbio utatoka hapo kwa madhabahu nayo. Nakwambia kaa huko nyuma ujielewe kwanza. Hakukuwa na mchezo wakati wetu. Whether you like it or not, ukitaka kuja kanisani, ukitaka wacha. Hakuna mtu anakupembeleza. Hiyo ni maisha yako. Then vijana, we were disciplined. Tulikuwa na tabia nzuri. Tulikuwa tu unanyoa kichwa hapo, taa ikimeza tu hivi na kichwa inamulika huko. Umenyoa kipara ingine, wa mtu anakuona, hakuna msichana angekutamani akuweke kwa majaribu kwa sababu unakaa kiumbe ingine chenye hakieleweki. Lakini kwenye ufalme ukisimama ushike hii mic, watu wanasema mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Watu walikuwa wanakutafuta mpaka wasomi uwapee advice, kwa sababu the way Roho wa Mungu anakutumia ni njia nyingine tofauti. Lakini sasa vijana tunataka Roho tutumie, tumenyoa panga, sijui tumekaa kama ndege wengine wa zamani ambao walikuanga kwa miti, tumevaa tunguo, nguo za ndani zinaonekana, tunainama, yani mpaka mtu Mungu mwenyewe akiangalia anauliza watu gani hawa, ni kizazi gani hiki? Na tunatamani sana tena Mungu atutumie. And that's why, you know why, ukiwa mwimbaji mzuri, ukitaka kujua wewe ni mwimbaji Mungu anaweza kutumia, ni wakati wewe utakuwa na maufunuo ya kuandika wimbo wako. Lakini hata uimbe vizuri, lakini hujaipata mafunuo ya kuimba wimbo wako, Unaimbanga tu za wenyewe. Mimi afadhali yule mtu atakuja kuimba like our brother, wimbo wake. Brother, ungekuja hapo uniimbie wimbo wa Rose Muhando, ningekwambia bure kabisa wewe. Hata kama ungeimba vizuri kuliko Rose mwenyewe. Kuna waimbaji wazuri wanajua kuimba vizuri hata kuliko artist wenyewe walitoa nyimbo. Akikuja kuimbia nipembeleze nibebe, mwangalie kama hajanyoa panga huyo mtu, ukuje uniulize. Amenyoa panga, kalongi, sijui amefungia. Alafu ile kudansa alafu akianza kucheza ni ile kunekua kunekua kunekua. Nashukuru Mungu hakuwahi nipea neema ya kucheza. Ananekua kiuna mpaka unaangalia ni kilabu ama tuko kwa Yesu.
Amen.
Nipike mawe ukitaka, lakini nikwambie tu ukweli upone. Praise the Lord. Maombi ni kitu ambacho hakifai kukosekana kanisani. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba, nataka nikufundishe umuhimu wa maombi kanisani. Biblia inasema ya kwamba tazameni ni upendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana. Nasoma waraka wa Yohana, samani. Nataka Ufunuo wa Yohana. Kama umepata tafadhali si uchangamuke tu. Ndio to save time. Chapter number 3 inasema ya kwamba na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Haya ni makanisa saba ambayo Yesu anaambia Yohana akapeleke ujumbe. Hatutaweza kusoma hayo makanisa saba yote, lakini tutasoma makanisa matatu tu, mawili. Kanisa la kwanza tumeona ni Efeso, lingine hapa ni Sardi. Yohana anaambiwa ya kwamba aandike ya kwamba haya anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na nyota saba, ya kwamba nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai. Listen this now. This is a revelation and you have to listen very keen. Sikia venye Mungu anazungumza. Anasema ya kwamba anayajua matendo yako ya kwamba una jina la kuwa hai. Kuna watu ambao wako na majina ya kuwa waimbaji wakubwa, jina lenye liko na uhai. Kuna watu ambao wako na majina ya kuwa watumishi wakubwa, but they are struggling, wamefinyiliwa mahali. Now listen why, kwa nini wewe uko na jina kubwa na anasema limekufa? Yaani una jina ambalo anasema liko hai, anamaanisha uko na jina kubwa lakini halina uhai, limekufa. Uko na jina la kukua mwanabiashara mkubwa, uko na jina la kukua mtu mwenye mheshimiwa fulani mahali fulani. Kuna watu wamesoma wako na digrii zao kwa nyumba, lakini majina makubwa yamekufa. Kuna watu wamesoma wanastahili kuishi maisha yenye furaha, lakini hayo maisha hakuna, jina lilikufa. Na ndio sababu Roho wa Mungu anazungumza kwa makanisa, anasema ya kwamba una jina. Anasema ya kwamba, acha nirudie mstari wa kwanza, ya kwamba kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo maneno haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, ya kwamba nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, wewe umekufa. Uwe mwenye kukesha, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipofanya hivyo, walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Haya maneno ni mazito. Watu wengi hawapendangi injili kama hiyo, but huu ndio ukweli. Ufiche usifiche, Upakwe mafuta na injili yapokea. This is the truth. We have names, big names, but yale majina yamekufa. Tuna sifa vile ulivyo na elimu ulio nayo na ile skill uko nayo, hustahili kukaa mahali unakaa. But you know what? Wewe ni mtu ambaye umededi, jina lako liliuliwa, na kuna njia moja ambayo tunaweza liinua jina wakati ambapo tutakaa kwa maombi, na the Bible says ya kwamba ikiwezekana tuwe tunakesha tukiomba, maana hata yale ambayo yamesalia tusipofanya hivyo yataisha. Kuna watu ambao mkituuliza mahali tulikotokea, kama sio maombi hatungekuwa hai. Kuna watu wengine tu mkiangalia mtu kama mimi nikikupea ushuda mahali nimetoka na mahali nimefika, ni maombi yalinisimamisha. Na kuja kwangu ikifika masaa ya kuomba, mimi hata watoto wangu mwangalie vizuri, hata hapa kanisani mwangaliange, mtoto wangu hawezi kula kama hajaomba. Angalia hata huyu mkubwa tu, mnaweza fanya tu hiyo ni research leo. Angalia watoto wangu, ukiona mtoto wangu ameanza kukula kama hajanong'oneza something, ukuje uniambie pastor nidanganya. Nimefundisha nyumba yangu umuhimu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Lazima ikifika masaa ya kuomba ni sheria kwa nyumba. Yaani, unajua kwa nyumba mzee unafaa uwe na sheria ambazo kila mtu anafaa afuate because wewe ndio rais wa hiyo nyumba. Sheria kwangu ni kwamba watu wafanye nini? Waombe. Sheria ya pili ni kwamba mtu wangu, familia yangu itaabudu mahali mimi nitaabudu. Zile familia unaonanga mama ako Anglican, baba ako PAG, watoto wako Catholic, mtoto wa kwanza sijui ako wapi na wachaenda makwao. Ni shida kubwa. Kwa hivyo Yesu anazungumza na Yohana, anaambia Yohana, andika kwa kanisa la Sardi, ambia kanisa la Sardi ya kwamba ninakuona wewe ambaye mtu mwenye mkamilifu na najua matendo yako, ninajua ya kwamba wewe unafaa kuitwa honorable, lakini unaitwa mlevi. Mungu anajua wewe unafaa kuitwa honorable fulani, lakini unaitwa wewe mlevi. Mungu anajua wewe unafaa kuitwa tajiri, lakini unaitwa masikini kwa sababu jina lako lilikufa. Mtu asikwambia ati oh, ni nyota yako ilichukuliwa. Hakuna mtu anaweza chukua kitu ambacho Mungu ameweka kwako. Your name is dead. Why? Because umeacha matendo yako ya kwanza. Tukiwa na matendo mema, Bwana anatuma malaika wanatulinda na wanatupigania. Hata kama maadui watataka kunyakua tulicho nacho, matendo yetu yakimpendeza Mungu, kuna malaika wa upanga, kazi yake ni kutulinda. Yeye ndiye anatuongoza kwenye safari. Kukiwa na ajali, unatoka ukiwa mzima. Kukiwa na watu wanaangamia, wewe utalindwa, kwa sababu kuna huyo malaika alitumwa na Mungu kukulinda, na anakulinda kwa sababu matendo yako yanampendeza Mungu. Kwa hivyo kanisa la Sardi lilionekana kanisa la kukuwa na watu wengi, lilionekana kanisa la kwenda mbali, lilionekana international church, lakini hilo jina la international halilikuwa limekufa. Jina hilo halikukuwa linafanya kazi, na sababu ilikuwa ya kwamba kanisa lilikuwa limeacha matendo ya kwanza, na ndio Roho wa Mungu anashauri kanisa siku ya leo ya kwamba tuangalie matendo yetu ya kwanza, tulivyopokea neno mara ya kwanza, tukasema ya kwamba tutamtumikia Mungu. Tulikuwa na moyo wa kutumika, hatukuwa tunapigiwa simu ndio twende kanisani, hatukuwa tunashauriwa kitu cha kufanya kanisani. Mtu alikuwa anaenda kanisa, akiona kanisa hakuna kiti ananunua mwenyewe. Mtu alikuwa anaenda kanisa, akiona kanisa ni chafu, anaorganize watu wanapanguza kanisa. Lakini mtu sasa hivi alifika mahali akakaa na akatulia. Kwa nini? Kwa sababu alisikia tu mtu alisema jambo. Ulienda kutumikia mtu kanisani ama Mungu?
Praise God. Hello. Nikwambia ukisikia mtu amenyamaza, mshtue kidogo. Jumpstart yeye. Awake moto. Bwana asifiwe sana. Watu wanakwazika na mambo madogo madogo tu kanisani. Hakuna upendo. Upendo umeisha. Watu wamemwacha Mungu. Upendo hauko. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba una jina lililo hai, lakini wewe umekufa. Unafaa kuamka. Sasa ndio kitu nataka uangalie kuanzia leo. Mambo yako haiendi, mambo yako haisongi, unapaka makaratasi, umesoma. Mimi ninaambianga watu sikusoma wanapingananga. Ukweli wa Mungu kanisa, mimi sikusoma. Dada zangu watakuja hapa siku moja watawaambia mimi sikusoma, lakini wengi wakiniangalia wanaonanga mtu wa university. Mimi Kizungu kidogo kidogo ninaongeanga hiki, nimejua tu huku Nairobi, lakini kwa sababu nilikaa kwa maombi, nilikaa kutafuta Mungu, nilijua ya kwamba hekima inapatikana kwa Mungu. Mungu anaweza kukufanya wewe usiyesoma ukaonekana umesoma. Niliingia hapa Nairobi mwaka wa 2011, na nilipokuja hapa Nairobi niliajiriwa tu kwa kampuni moja, na contract ilipoisha sijawahi ajiriwa tena. Na wale watu nimekuwa hapa Nairobi nao wengi walishindwa na maisha wakarudi nyumbani, but mimi niko hapa Nairobi na familia ya watoto wanne, na familia yangu haijawahi kosa kwa nyumba kitu. Bwana asifiwe. Why? Because nilijiconnect na Mungu na nikakubali kukaa venye Mungu anataka nikae. Kuna watu nilikuwa nao walitumia kujanja kupata mali, wengine walikuwa wanakujiwa kwa manyumba wanauawa, lakini mimi nilisema nitangojea Mungu, wakati wangu utakapofika Mungu atanibariki. Kuna watu tulikuwa nao walitangulia wakanunua magari, wakati mimi bado nilikuwa ninatembea kwa mguu. Kuna vijana tuliokuwa nao walikuwa wanafanya huduma wakaingiza ujanja. Mimi nikianza Mungu kumfanyia kazi, nilianza kwa kucheza kinanda. Wengi walichukuliwa na makanisa wakaambiwa kuja utapewa nyumba utalipa. Wakanishauri niende, nikawaambia siwezi kumtumikia Mungu kwa kulipa, nitangojea wakati wangu. Bwana alinitoa pale akasema, hiyo sio sehemu yako, wewe ni mtu mkubwa. Akaninua kutoka kwa kinanda akaniweka kwenye ofisi ya uchungaji. Praise the Lord. Na wale ambao walienda kwa sababu ya pesa, right now venye tunaongea, walikuwa na pesa wakati ule, walikuwa wanakaa kwa nyumba nzuri. Mtu anakaa kwa nyumba ya mawe, wewe bado unakaa hapa Njenga kwa nyumba ya mabati ya 1700, na hiyo 17 kupata inakuwa ni shida, lakini yeye anakuambia mimi maisha iko sawa. Ukienda kwake anakukaribisha na juice, wakati akikuja kwako unamuuliza nikuwekee maji baridi ama, alafu hiyo baridi unajua unatoa wapi? Si hatuko na friji, ndio uende, unaenda kwa mfereji wa masaa uchote, hiyo ndio inaweza kuwa inakuja baridi, ndio umpatie. Sasa anakuona ni kama hujielewi, but sasa tukiongea wengi wako ushako wananionanga kwa mtandao, wanasema Brother Edwin ni wewe? Ambie ni mimi. Hujai toka Nairobi? Ambie bado niko Nairobi. Na ukweli ni kwamba mahali walikoniacha wakikuja saa hii wanaweza shangaa kwa sababu siyuko hapo tena, niko kwenye viwango vingine. Ambia mwenzako ninaenda kwa kiwango kingine. Yes. So kanisa, tuachane na vitu za shortcut, tuachane na vitu za kupatapata haraka. Ukiwa mwimbaji, kaa na Mungu vizuri. Mungu atakutumia watu, hata utafanya nini harambee ya kwenda kutoa music, utafanya harambee ya kwenda kushoot video. Mungu atatuma watu. Mimi vile mnaniona hivi, mimi ni mwimbaji na niliandika nyimbo zangu na mke wangu mwaka wa 2018. Niko na albamu tatu ziko kwa nyumba. Wale watu tulikuwa nao tukimtumikia Mungu walisema tunachelewa. Wao walienda wakashuti nyimbo, walitoa mpaka kwa YouTube, wakawa wanatutumia subscribe, like, share, na tunafanya hivyo. Lakini sisi tulisema wakati ukifika tukitoa wimbo hatutaomba mtu kulike, wimbo yenyewe itamkusa, atalike tu mwenyewe. Ukiona wewe unafanya kitu unapembeleza watu ndio wakusaidie, jua ya kwamba wakati wako.
Haujafika. Wait for the Lord. God's time is the best. We said we want to serve God. Tukaweka mambo yetu ambayo yangetufanya tuwe matajiri, tukaweka kando, tukasema ya kwamba tunataka kumtumikia Mungu, na mimi na nyumba yangu tumesimama, we are serving God. Wakati watu wengine wanashughulika na mambo yao, sisi ungetupata tuko kanisani tunamtumikia Mungu, na mpaka wa leo bado tunamtumikia Mungu. Sisi tuko na nyimbo tumeandika, ziko, na si hata hatuna pesa ya kurekodi. Hatuwezi kosa pesa hata ya kutoa audio ya wimbo moja ama mbili. Na tuko na marafiki mpaka wako na studio, wanatuambianga kujeni, simkuja mrekodi hizo nyimbo zenu. Bwana sifiwe. Tuliwaambia tunataka kutumikia Mungu mpaka wakati wetu ufanye nini? Ufike. But angalia waimbaji wa sasa, mmekuwa kama mnang'ang'ania sasa mpaka hata mnakosa mwelekeo wa kiroho. Yaani kwa sababu unatamani ujulikane, umesahau wewe ni gospel artist, unaanza kuimba sasa nyimbo za dunia. Umesikia zingine mpaka watu wanaimba na watu wanafurahia. Yaani watu wanaimba vitu. Nilisikia ingine hata oh, ona vile amefanya Mungu. Iye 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 iye. Alafu sasa hiyo wimbo sio message watu wanafuatanga, ni ile beat. Ikigonga mtu anaendanga nayo chini, anaamka nayo. Yaani unatoa wimbo badala watu waitukuze nayo Mungu, inakuwa wimbo ya watu kunegua nayo. Ambia mtu sio yangu. Yes, yangu itakuwa tofauti. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ati vile amefanya nani? Mungu. Alafu mtu ana kwa TikTok ndio tunaonanga vitu. Mtu tu ameenda kanunua chips ya 150 kwa hoteli mahali, akaongezewa na pisi moja ya kuku ya 150, akaweka na soda kwa hoteli. Hii soda tunanunuanga 50, ameenda kwa hoteli yenye wanauza 100, na kaona ameafford kununua hii soda ya 50 na 100, alafu anakaa anaweka kwa TikTok live, alafu anaweka ona vile amefanya Mungu. Mungu wetu si wa kukupea kuku bwana. Acha kutunisha Mungu wetu. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni wa kukupea pesa ulishe watu. Praise the Lord. Mungu ni wa kukupea pesa ulishe watu kuku, si ya Mungu akukupea one piece ya kuku na chips uanze kuambia oh, ona. Ambie mwenzako sio mimi. Hey, praise the Lord. Tukijua vile Mungu anataka tuwe kama kanisa, tunaweza tukafika. Mimi ninawaambia, mimi mwenyewe nikihubiri, mimi ni ushuhuda. Na kila injili ninahubiri, mimi nikikwambia Mungu atakutendea, ni kwa sababu nimewahi pita mahali na Mungu akanitendea. Mimi ilifika wakati watu hawako wananiona mtu, watu walikuwa wananiona mtu ambaye hafai, lakini nilikaa kwa Mungu. Ukisikia nikiwaambia kanisa, twende vile Mungu anataka. Usiseme ninakukazia maisha, usiseme nimekuja na sheria. Hapana, Mungu wetu ukikaa na yeye, hili neno Biblia inasema ya kwamba lilikuwepo, litakuwepo na bado liko, na hautabadilisha kitu chochote kwa Biblia. Wewe ukitaka kuona Mungu, enenda vile neno linasema, wacha kuenenda vile ulimwengu unaenenda. Watu wameacha neno la Mungu, wanafuata ulimwengu. Kizazi cha leo watu wanaona wachungaji wengi wamenyoa box, wameweka paka tai, wameweka chemical. Sasa vijana wameanza kuiga, wanaona kama huyu anaweza tumikia Mungu akiwa smart hivyo, hata mimi naweza nyoa hivyo. Niambie mahali hapa waliandika waseme watu wanyoe box kwenye Biblia. Niambie mahali walisema watu wavae nguo fupi wakikuja kanisani. Niambie mahali Biblia imesema uache uvae nguo hapa utuonjeshe tu kidogo, tuone tu kidogo, alafu hii the rest ufiche, alafu kuja kanisani ukiwa hivyo. The Bible says ya kwamba vaeni nguo za kuwastiri na zenye adabu. Very good. Tulikuwa na hiyo conversation juzi, tulikuwa na hiyo topic na pastor. Unajua sisi tukipatana pastor tunaelimishana. Praise God. Pastor alikuwa ananifundisha about mavazi na tukawa tunaendana kwa maandiko.
Kwa hivyo pastor akawa ananiambia, Biblia inasema ya kwamba tuvae nguo zenye adabu. Praise God. Alafu wewe hujavaa nguo yenye mnaijua kuna vitu hata kuna mavazi ukivaa unajiintroduce kwenye hiyo sehemu ingine. Biblia inasema kitabu cha Methali 10:7 ya kwamba mwanamke akawa ana mavazi ya kikahaba. Wewe unavaa mavazi ya kikahaba unakuja nayo kanisani, alafu unaniambia ati Mungu anaangalia moyo. Moyo tukikuona wewe ni kahaba. Haki ya Mungu mimi naweza roll na wewe vibaya sana. When it's a come time to worship God, mimi sipendangi mchezo. I don't like. Let us do kitu ambacho tunajielewa. Napenda hii kanisa yetu kwa sababu sisi wengi sana tunamuogopa Mungu. Na hata kama tuna mapungufu ni kidogo tu, Mungu atatusaidia. So kitu nataka tujue kanisa, Mungu anapenda kanisa. Sisi ni wanashilo. Please, when you are serving God here, mtumikie pasipo kuangalia mimi mtumishi wa Mungu. Mtumikie pasipo kuangalia kwamba ni mimi unainua. Wacha tumtumikie Mungu pasipo kuangalia kwamba ni pastor tunasaidia. Bwana asifiwe. Tutumikie Mungu hapa tukijua kile ninachofanya hapa, hata nikidharauliwa hapa, Mungu ataniinulia mahali pengine. My wife ni witness. Mimi kuna makanisa nimefanyiwa madharau sana. And you know that yale makanisa niliyofanyiwa madharau yaliishanga tu, lakini mimi bado ninahubiri Injili. Because you can serve God here with what you have. Then kama utadharauliwa hapa, mpendwa, nataka nikuhakikishie mbele unakokwenda Mungu hatakuacha. God will send another friend, a good friend, na watasimama na wewe. Sisi tumeonyeshwa maneno, lakini Mungu anatumanga watu wengine wanakuja wanasema, bro, tuko pamoja. Ambia mwenzako tuli pamoja. Bwana asifiwe sana. Yes, Mungu anatumanga watu wanakuja wanasema, tuli pamoja, tuko pamoja. Hatukuachi bro, hatukuachi vile ulivyo, hatuwezi kukuacha. Tutasimama na wewe, tuta make sure unaendelea. Sio wewe, ni Mungu ametumana. Anasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba nitatuma watu kutoka mbali. Wacha kuangalia wale uko nao ya kwamba watakusaidia. But it is time now tusiangalie wale tuko nao. God is sending people from far to come na kusupport hii ministry na itasimama. Leo ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita. Disemba mtaona kile kitu kitakuwa kinafanyika hapa. Ukijiona wewe pasipo wewe huduma haitasimama, ambia mwenzako tupatie tu miezi mbili tatu hivi. Tupatie miezi mbili tatu. Naambia mwenzako kama wewe si hapa, tafadhali tupatie nafasi. Wacha kutuletea virus. Wacha kutuletea virus. We want to serve God. Ukiona mtu anakuja anakuambia unajua hiyo sadaka, unajua hiyo kanisa, unajua huyu alisema, huyu akasema, mwambie huyo mtu nipatie nafasi, nataka kumtumikia Mungu. Nipatie nafasi, ninataka kuserve Mungu. Ninataka kuserve Mungu, sijaenda hapo kuangalia huyu alifanya, huyu akafanya. Nimeenda kumtumikia Mungu mahali pale, na nataka tuwe hivyo sisi wote, ya kwamba tumekuja hapa kumtumikia Mungu. Shadraka na Meshaki walisema ya kwamba hata kama huyo Mungu hatutamuona, lakini hatutakubali kutumikia ulimwengu, hatutainama chini ya sanamu ya mfalme tuiabudu. Kuwa na msimamo katika maabudu yako, kuwa msimamo na Mungu wako. Ambia watu ya kwamba hata wewe kama uko na mambo zako, mimi hapo ndio ninaabudu Mungu na niliamua kutoka moyoni mwangu. Kanisa la Sardi, andika useme nayajua haya. Hii kanisa tunataka tuanze mikesha mfululizo, tunataka Mungu. Na kama utaingia kwenye haya maombi, believe me, maisha yako haitabaki the same. Kama tutaingia kwenye hiyo level ya kumtafuta Mungu deeply, Biblia inasema ya kwamba nitafuteni maadamu napatikana, na mkinitafuta mtaniona. Praise the Lord. Hivyo ndio nataka tufanye. Kwa hivyo jitoe. Jambo la mwisho ni ushirika. Kanisa lazima lishirikiane. Kanisa lazima liwe na ushirika. Ushirika ni umoja. And that is why kuna kitu inaitwa fellowship. When we fellowship, Huwa kuna Mungu. The Bible says ya kwamba mahali waliko wawili watatu, mimi niko pamoja nao. Bora wako kwa ajili ya jina langu, mimi nitakuwa pamoja nao. Makanisa ya zamani yalikuwa na ushirika, walikuwa wanashirikiana. Wapendwa, siku hizi kanisa halina mfano mzuri, watu wamechukia makanisa. Sio kwamba kanisa ni mbaya, lakini kizazi cha leo vile kinavyoabudu Mungu kimefanya watu hawataki kanisa, watu hawataki kuambia habari za pastors, watu hawataki kuambiwa habari za makanisa. Mtu anakuambia bora niende hata msikiti, kwa sababu upendo umekosekana. Petro wakati mwingine akifanya huduma, Biblia inasema ya kwamba alikuja akashikwa na mfalme Herode, na aliposhikwa na mfalme Herode, kanisa lilikuwa na ushirika, kanisa lilikuwa na ushirikiano, lilikuwa na umoja. Nilikuwa na uchungu na nilikasirika sana wakati pasta niambia, wakati mmoja alikuja akashikwa akapelekwa sel, ndini watu walikuwa naabudu nao ndio wa kwanza wanapanga kuuza vitu vya kanisa, ndio wa kwanza wamekimbia, wameacha kanisa. Where are we heading? Petro amekamatwa, amewekwa gerezani, hajui hatima yake, lakini kwa sababu ya ushirikiano wa kanisa, watu wakasema twende kwa magoti tukaombee Petro, tukamtafute Mungu kwa ajili yake. Na kwa kweli ule ushirikiano ulifanya malaika